Pole na matokeo.
Matokeo nimeyapokea kama yalivyo kwa sababu ndio kama nikisema ni siyapokee sina uwezo wa kuyabadilisha.
Wenzako hawajakubali kushinda.
Mimi nimekubali kwa sababu yani paka hapo mimi nimekuja uwanjani kwa na 10% ya kushinda. Kwa sababu hao Raja ni wazuri. Nilijaribu kuangalia hata mechi yao na Viper nikajua tu hapa tusijifariji ile kauli ya kwa nilijua moja kwa moja safari ya tutoboi.
Kwa hiyo wakati unakuja uwanjani ulijua matokeo yatakuwa ni yapi?
Yaani nilijua tunakufa kabisa, yani nikajua kabisa.
Ulijua mnakufa ngapi?
Nilijua tunaweza tukafuata goli 3, 1, lakini jua yani
Kwa goli hizi ambazo Simba kafunga unahisi mmeshinda?
Tumejitahidi unadhani. Wewe si unaona ingia chezea goli 5.
Kwa performance ambayo imeonyeshwa leo na timu yako, unahisi mna mechi mpaka sasa hivi mna mechi 4 mkononi. Unahisi mechi zinazofuata mnaweza mkafanya vizuri zaidi hapa?
Inawezekana mpira.
Kipi kifanyike ili muweze kushinda mechi hizo?
Cha kufanyika ni wachezaji tu wawe makini katika eneo la kumalizia. Kama nafasi zinaonekana zinapatikana, ila sema ndio hivyo, kama bahati haipo haipo. Lakini si mbaya, mimi nakubaliana na matokeo.
Pole sana.
Asante, mimi nimefurahi.
Pole na matokeo ndugu yangu.
Asante.
Kipi ambacho unahisi kimewafanya leo mwanguke katika uwanja wa nyumbani?
Kwanza sio kawaida kwa Simba kwa kile kiwango alichocheza.
Kwanza kabisa mpaka hivi sasa unajua kwamba nyie mpaka hivi sasa mpo nafasi ya mwisho katika kundi lenu, kundi C, katika ligi hii ya mabingwa. Mna mechi 4 mkononi, unahisi mechi zinazofuata mnaweza kupata ushindi?
Kikubwa Simba ninavyofahamu mimi inapokuwa haiko pamoja huwaga haifanyi vizuri. Kikubwa kwanza mimi namuomba mwenyekiti aliyoko madarakani aondoe tofauti miongoni mwa wana Simba wenyewe. Kwa mfano leo nimesikia Christus Magori kiongozi wetu mwandamizi akiwa na Mlamu walikuja, nasikia wamezuiwa kuingia eti kwa sababu hawana gate pass. Hilo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu ni miongoni mwa watu muhimu Simba. Acha hivyo, hata ukija kwa watu wa chini wanakuwa tokea uchaguzi watu wanabaguana. Sasa hii ni tatizo. Ile sumu inatembea inafika mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo kikubwa kwanza umoja. Tunaenda umoja. Simba naamini na ile timu sio mbaya. Ina uwezo wa tukamfunga Vipers Uganda na akaja hapa tukamfunga. Na Horoya akaja tukamfunga, tukaenda robo finali.
Mechi ijayo mnaelekea kucheza na Raja. Achana na mechi hii. Mechi ya mzunguko mtaelekea nchini Morocco kucheza na Raja Casablanca. Mnahisi kipi kifanyike ili muweze kuwashinda mechi hiyo?
Ni maandalizi, na kama ninavyokuambia umoja ukiwepo tunao uwezo wa kwenda kutoa hata draw na Raja kwa.
Sawa sawa.
Sio mbaya.
Sawa sawa. Shukrani.
Asante.